Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia neema na kibali, na amenipatia neema na kibali kusimama tena mbele yenu. Haleluya. Amina. Tunaendelea na kitabu chetu cha Moyo wa Ibada ambacho kinatufundisha na kutuelekeza namna ambavyo tunatakiwa kumwabudu huyu Mungu. Haleluya. Tuombe. Takatifu, Mfalme wa amani, tunakushukuru kwa uaminifu na baraka zako. Tunaomba uwepo wako na Roho Mtakatifu wako upate kuweza kutuongoza na kusema na mioyo yetu pale tunapoenda kuchambua kitabu hichi. Uwepo wako ukapata kuweza kuwa na kila mmoja wetu mahali hapa. Tunaomba hayo tukikuamini, amen. Amina. Tunaendelea na sura ya 8 ambayo inasema Ibrahim anavyotufundisha namna ya kumwabudu Mungu, ambapo tulishaongelea kuhusu utayari, tukaongelea kuhusu maelekezo ya neno la Mungu, tukaongelea pia kuhusu tumaini kwa Mungu, na leo tunaendelea kuhusu kutoa sadaka kwa Mungu. Haleluya. Naamini wote tunajua sadaka ni nini. Haleluya. Kwa hiyo hapa mwandishi anasema kwamba moyo wa ibada ni moyo uliojitoa sadaka kwa Mungu. Mtu anaweza kutoa sadaka bila kuabudu, lakini mtu hawezi kuabudu bila kutoa sadaka. Nitarudia. Mtu anaweza kutoa sadaka bila kuabudu, lakini mtu hawezi kuabudu bila kutoa sadaka. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka bila kuabudu, lakini huwezi kuabudu bila kutoa sadaka. Kwa sababu sadaka ni ibada na sadaka ni ukamilisho wa ibada. Kwa unaweza kutoa sadaka bila kuwa na ibada ya kweli, lakini huwezi kuwa na ibada ya kweli bila kujitoa kwa Mungu. Kwa hiyo ibada sio tu kuja kanisani, sio tu kuomba, ila ibada ni tendo la kumwabudu Mungu, kumtii Mungu na kwa moyo wa dhati na unyenyekevu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu kwa kufuata mapenzi yake. Hiyo ni ibada. Kwa hiyo tusizani kwamba ni ibada ni kuja kanisani peke yake, hapana. Haleluya. Kwa hiyo ibada hubebwa na sadaka, kwa maana ibada ya kweli humfanya mtu atoe au ajitoe kwa Mungu. Kwa hiyo sadaka tunayoongelea hapa sio sadaka ya fedha peke yake. Sadaka tunayoongelea hapa ni sadaka ya mali, tunaweza kusema ni sadaka ya mali, ni sadaka ya kipawa, ni sadaka ya mwili, ile nasema toeni miili yenu kama dhabihu kwa Bwana. Kwa hiyo sio sadaka ya fedha peke yake. Kwa hiyo moyo wenye ibada yani moyo Mungu, mtu mwenye moyo wa ibada, ibada ile yani lazima imsukume mtu kufanyeje? Kutoa sadaka. Mfano kufagia kanisani au kuimba au kuhubiri au kupiga vyombo, hiyo ni sadaka. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ni matokeo ya moyo wa ibada. Sadaka ni matokeo ya moyo wa ibada. Bila moyo wa ibada huwezi kumwabudu Mungu huwezi kumwabudu Mungu kwa kweli. Na bila ibada ya kweli huwezi kutoa sadaka inayompendeza Mungu. Kwa hiyo hata kama una uwezo wa kutoa, yani sio kila sadaka unayotoa inampendeza Mungu, kwa sababu Mungu haiangalii ile sadaka peke yake, anaangalia na ule moyo unaotoa. Haleluya. Na ndio maana tukisoma kwenye ile Mwanzo 4:3-5, sadaka ya Kaini ilifanyaje? Ilikataliwa, kwa sababu sadaka ndiyo alitoa sawa, lakini Mungu hakuona ule moyo wa ibada kwa Kaini, na ndio maana alifanyaje? Aliikataa ile sadaka. Lakini alikubali sadaka ya Abeli kwa sababu aliona moyo wa ibada ndani yake. Kwa hiyo unapotoa sadaka, Mungu haangalii sadaka ile unayotoa, haijalishi umetoa shilingi ngapi, haijalishi umejitoa kiasi gani kuimba, kuhubiri, sijui kupiga kinanda, ila kama hauna moyo wa ibada, basi jua ile sadaka yako ni bure. Mungu hajafanyaje? Mungu hajaikubali. Haleluya. Kwa hiyo sio kila sadaka unayotoa hapa kila Jumapili Mungu anaikubali. Mungu anaangalia huo moyo.
Kuna wengine tunatoa sadaka ni kwa sababu tushazoea kwamba ni taratibu, kwa hiyo ni lazima tu nibebe sadaka, lakini hujaichukulia kwamba yani ni lazima nimtolee Mungu, yani hivyo, yani unaichukulia ni kama desturi, yani ni kama ni hivyo, yani unafuata mkumbo hivyo. Lakini sadaka ni ibada, na Mungu anaangalia sana moyo wa ibada unaotoa sadaka. Haleluya. Mfano mwingine ni wa Mafarisayo. Mafarisayo kwenye ile Mathayo 23:23 walitoa zaka, lakini Yesu alifanyaje? Aliwakemea kwa sababu walikosa haki, walikosa rehema na walikosa uaminifu. Haleluya. Aya, tunapoendelea kwenye kitabu chetu nasema kwamba sadaka hutolewa kwa Mungu au miungu. Hapa tuna kwenye Kutoka 5:3 ambapo Musa na Aruni walienda kwa Farao wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Farao aligoma kuwapa ruhusa ya kwenda kumtolea sadaka Mungu wao, maana alijua akikosa sadaka amekosa kuabudiwa, na kama hakuna sadaka hakuna ibada. Anaendelea kwa kusema tendo la kuabudu linakamilishwa na sadaka. Kuna muunganiko wa sadaka na hali ya kumwabudu Mungu. Umeshawahi kujiuliza kwa nini kutoa sadaka kwao ni mpaka waombe ruhusa kwa Farao? Ni kwa sababu hakuna Mungu anayeweza kukubali sadaka akapewe Mungu mwingine. Akiruhusu hilo, maana yake anajitangaza kuwa yeye sio Mungu. Kwa hiyo hapa kwenye hii passage inamaanisha nini? Kianzia kwenye Farao, mafarao walikuwa ndio ni wafalme, lakini pia walikuwa wanachukuliwa zaidi ya wafalme, yani kama vile miungu. Kwa hiyo walikuwa kwa namna nyingine naweza kusema walikuwa wanaiwakilisha miungu. Kwa hiyo hapo kwa Farao ni kama vile alikuwa anawakilisha miungu ya Misri, au tunaweza tukasema kwamba ni Mungu, ile Mungu ya herufi ndogo. Haleluya. Kwa hiyo kwenye ile Kutoka, kwenye ile hapa anasema ni kwa sababu gani waliomba ruhusa kwa Farao. Na pia hapa tunaona kwamba kwenye kitabu anasema kwamba Farao aligoma kuwapa ruhusa kwa sababu wangeenda kumtolea Mungu sadaka huko, yeye Farao na miungu yake wangekosa kufanyaje? Wangekosa kuabudiwa. Hapa Farao alikuwa anajiona yeye, yani kwamba kwa sababu yeye ni mfalme, afu na wa Misri waamini wana wa Israeli walikuwa wanamtegemea sana Farao kwenye kila kitu. Kwa hiyo walikuwa wanaona kwamba ana mamlaka juu ya wana wa Israeli. Kwenye ile Kutoka 5:2 anasema kwamba Bwana ni nani hata niisikie sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Hayo ni maneno ya Farao. Tunaona kwamba ni maneno ambayo ni yana kiburi ndani yake, ni yamekosa unyenyekevu na heshima. Yaani ni kwamba Bwana ni nani? Yaani kwamba Mungu ni nani? Yaani anajiona kwamba yeye ni zaidi ya Mungu. Na alijiona mwenye mamlaka ya mwisho juu ya wana wa nani? Juu ya wana wa Israeli. Na ndio maana hata walipoenda kumwomba ruhusa aligoma. Aya, tunapoendelea kwenye kitabu anasema kwamba shetani anatumia nguvu kubwa kuwafanya watu wa Mungu wasimtolee Mungu sadaka, na kama wakitoa wasimtolee Mungu sadaka iliyo bora. Kwa kufanya hivyo wanakuwa wametengana, wanakuwa wametangaza kuwa Mungu wao sio Mungu kwa kuwa wamemnyima sadaka. Kwa hapa mwandishi anatuambia kwamba shetani anatumia nguvu kubwa kuwafanya watu wasifanyeje? Wasimtolee Mungu sadaka. Na hata kama wakimtolea, wanamtolea ile sadaka ambayo haina nini? Haina ubora. Ni kwa sababu gani? Shetani hataki Mungu aheshimiwe. Kwa sababu kitendo kile cha kutoa sadaka iliyo bora kwa Mungu inamaanisha kwamba unamheshimu Mungu, unamtii Mungu, yani Mungu ndio kila kitu chako. Ukiangalia kwenye ile Mithali 3:9 inasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako, kwa malimbuko ya mazao yako yote. Haleluya. Kwa hiyo tunapaswa kuwa waangalifu na mahali tunapotumia au kupeleka mali zetu, kwa sababu Biblia hapa inatuelekeza kwamba tumheshimu Bwana kwa mali zetu na kwa malimbuko ya mazao yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa waangalifu mahali ambapo tunapeleka au tunatumia mali zetu, kwa sababu matumizi ya mali yanaweza kuonyesha kile tunachokipa thamani. Haleluya. Matumizi ya fedha zako, muda wako, kipawa chako kinaonesha kile ambacho, yani kinaonesha kile kitu ambacho unakipa thamani. Kwa hiyo matumizi ya mali yanaweza kufunua kile kinachotawala moyo wetu. Haleluya. Matumizi ya mali kinaweza kufunua kile kinachotawala mioyo yetu. Kama mali zako unazitumia maybe kuwekeza hapa kanisani, inaonyesha kabisa huyu mtu anafanyeje? Yani ndani yake au moyo wake umetawaliwa na ibada au umetawaliwa na utayari, umetawaliwa na Mungu. Lakini mtu anayetumia mali zake ovyo, maybe kunywa pombe au kufanya vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo inaonyesha dhahiri kwamba huyu mtu kitu kinachotawala moyo wake au maisha yake ni mambo ya giza au ibilisi. Haleluya. Hapa mwandishi anaendelea akisema ndio maana Mungu alikuwa mkali sana kwa Anania na Safira walipomzuilia sadaka, Mungu aliwaua. Kwenye Matendo ya Mitume 5:1-10, ambapo Anania na Safira walikuwa na shamba, wakaenda wakaliuza. Walipoenda kuliuza, Anania akaficha pembeni sehemu ya fedha kwa siri, alafu ile iliyobaki ndo akaenda akafanyeje? Akaenda akampelekea nani? Mtume Petro. Petro akamuuliza kwenye ile Matendo 5:4, akamwambia tukianzia kwenye ile 5:3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Akaendelea akamwambia, kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali ulimwambia Mungu. Haleluya. Haya maneno Petro anamwambia Anania baada ya Anania kuficha kiasi cha fedha cha ile shamba. Ni dhahiri hapa Petro alivyokuwa anamuuliza kwamba kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuza thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Yaani haya maneno yanamaanisha kwamba hawakulazimishwa kuitoa ile fedha yote kama sadaka. Hawakulazimishwa. Kwa hiyo ilikuwa ndani ya uwezo wao kusema kwamba Bwana, sisi tutatoa nusu, nusu, nusu tutachukua, nusu tutafanyaje? Tutatoa sadaka. Lakini walitaka kufanyaje? Walitaka kuitoa yote. Na ninaweza nikasema walitaka kuitoa yote au na pia walificha ile thamani nyingine iliyobakia kwa siri, ni kwa sababu walitaka waonekane kwa watu kwamba hey, hawa watu wameuza shamba lao, wamepata hela nyingi, lakini hela yote wamefanyaje? Wameenda kuitoa sadaka. Walitaka waonekane kwa nini? Kwa watu. Lakini kitendo cha wao kuficha ile sehemu ya thamani, wakaenda kumpa Petro kile kilichobakia. Walijua kwamba Petro hafanyi nini? Hajaona, na Petro hajafanyaje? Hajatambua. Lakini tukumbuke kwamba tunapoweka nadhiri mioyoni mwetu au tunapoweka ahadi kwa Mungu, yani Mungu hiyo anakuwa ameiandika. Yani unakuwa una deni kwa Mungu. Mungu anajua kwamba fulani aliniahidi kitu fulani. Kwa hiyo Mungu anategemea hicho kitu ukifanye kwa ukamilifu, sio nusu.
Haleluya. Na ndio maana hapa Mungu alikasirika akamuua hapo hapo Anania na Safira, kwa sababu walifanyaje? Walificha walificha ile sehemu ambayo ilibakia, ambayo ile ilikuwa inafanyaje? Ilikuwa ina belong kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunapoweka nadhiri kwa Mungu kwamba maybe mimi nitatoa 10,000 au mimi nitatoa 20,000 au mimi nitatoa 50,000, hujalazimishwa. Yaani ni kwamba wewe mwenyewe umeona kwamba moyoni, Bwana, mimi nina uwezo wa kutoa shilingi fulani kwa ajili ya huduma au kazi ya Mungu, basi uifanye kwa uaminifu, kwa sababu yani kitendo, yani the moment unatamka Mungu ameshaiweka kwamba hilo ni deni, kwamba unadaiwa. Kwa hiyo jitafakari, je, unadaiwa na Mungu? Kuna kitu ulimwahidi Mungu kwamba utafanya na haujafanya? Kama haujafanya, basi jua upo kwenye hatari kubwa, haupo salama. Haleluya. Haupo salama. Yawezekana kuna mambo yako mengine unaona kwamba hayaendi, ni kwa sababu nini? Una deni kwa Mungu. Kwa hiyo tujitafakari, je, Mungu ananidai nini? Je, nilimwahidi Mungu kwamba nitatoa kiasi fulani, au nilimwahidi Mungu kwamba nitafanya kitu fulani, au nilimwahidi Mungu kwamba nitamwimbia, au nilimwahidi Mungu kwamba nitakuwa nafanya kitu fulani. Yaani tujitafakari, kwa sababu we are not safe. Kama una deni kwa Mungu, you are not safe. Haleluya. Amina. Kwa hiyo tukiendelea hapa kwenye, pia akatolea mfano wa Luka 12:16 mpaka 21 wa huyu tajiri mpumbavu ambaye yeye alipata mavuno mengi na akasema nitazibomoa ghala zangu na kujenga kubwa zaidi. Haleluya. Kwa akawa anajivuna kwa yale mavuno ambayo amefanyeje, ameyapata. Hakumshukuru Mungu wala hakuweza kuwasaidia wengine, ila yeye alichoangalia ni kujinufaisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapa tunaona nini? Kwamba mali ilichukua nafasi kubwa kwenye moyo wake kuliko Mungu, kuliko kumshukuru Mungu, kuliko kumtolea Mungu. Kwa hiyo mali ilichukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo mali inaweza kuwa chombo cha ibada kwa Mungu, kwa maana ya kumtolea Mungu sadaka, kile ambacho Mungu amekubarikia, lakini inaweza kuwa ni kitu ambacho kinatawala moyo wako. Kwa hiyo tunabidi tuwe makini sana na mali ambazo tupo nazo au kipawa ambacho Mungu amekupatia. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kwenye ile Mathayo 6:21 inasema kwamba palipo hazina yako ndipo utakapokuwa na moyo wako. Kwa hiyo tunaona kabisa huyu tajiri mpumbavu, yeye moyo wake yani ulikuwa kwenye zile mali, alikuwa anazithamini sana zile mali zake. Haleluya. Kwa hiyo tukiendelea, anasema kwamba kila sadaka imebeba kusudi la Mungu. Ndio maana Mungu anatoa maelekezo. Alitoa maelekezo kwa Ibrahim kwamba umchukue mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ni katika Mwanzo 22:2. Anaendelea kwa kusema sasa Ibrahim angemtoa Ishmael kama sadaka na si Isaka. Je, Mungu angepokea hiyo sadaka? Sadaka iliyoitwa ilikuwa ni Isaka. Isaka alibeba mbaraka wake. Hakuna namna baraka ingekuja isipokuwa Isaka ametolewa. Wote hawa Isaka na Ishmael ni uzao wa Ibrahim, ni mbegu ya mtu yule yule, lakini mbegu au sadaka ni Isaka na si Ishmael. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunajifunza nini? Kwamba Mungu alimchagua Isaka ambaye ni mwana wa pekee wa Ibrahim, akamchagua huyo Ibrahim akafanyeje? Aende kumtoa sadaka. Kwa hiyo tunaona kwamba Mwandishi anajaribu kutuambia hivi, kama asingemtoa Isaka angemtoa Ishmael ingekuwaje? Ni kwamba cha kwanza angekuwa ameenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Alafu pili, Mungu anapotoa maelekezo kwamba ufanye kitu fulani, fanya kitu fulani, ni kwamba Mungu ana sababu zake, kwamba huenda baraka zako zipo juu ya hiyo kitu. Kwa hiyo Mungu anapokupa maelekezo, nitumikie maybe kwa njia fulani, maybe kwa njia ya kujitoa kanisani, maybe kufanya usafi, labda kwa njia ya kujitoa kanisani kuwezesha chochote ambacho kinakwama wewe unawezesha, maybe kwa njia ya fedha, maybe jitoe kwa njia ya upigaji, jitoe kwa njia ya uimbaji. Mungu anajua baraka yako utaipatia wapi. Haleluya. Kwa kila mtu hapa, yani kuna sehemu ambayo, yani kuna kitu ambacho akikifanya, yani ni source ya baraka yake, kama ambavyo Ibrahim, Isaka alikuwa ni source ya baraka yake na sio Ishmael. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kumwambia Mungu, Mungu, embu katika huduma au katika kukutumikia wewe, Mungu, embu niambie ni kitu gani ambacho baraka yangu ni kitu gani ambacho baraka yangu imekaa pale, yaani ni kitu gani ambacho mimi yaani ni kitu gani ambacho mimi baraka yangu imebeba. Kama ni kufanyia usafi, kama ni kununua hichi, kama ni kununua hichi, kama ni kununua hichi, yaani tujaribu kumwambia Mungu, mimi sadaka, yaani mimi baraka yangu imelalia wapi? Haleluya. Kwa sote ni kuna mahali ambapo sadaka, baraka zetu zimelalia hapo. Kwa hiyo ni cha kufanya kile kitu, kupata yale maelekezo ya Mungu na kuweza kuzipata zile baraka ambazo Bwana ametukirimia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba mwandishi anatuhimiza kuwa tunapaswa kuwa na moyo wa ibada. Moyo wa ibada ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu. Na ibada sio tu kuja kanisani, bali ibada ni hata pia tunavyoishi. Namna unavyoishi, namna unavyoenenda, namna unavyowaza inamwakilisha yule unayemwabudu. Haleluya. Mfalme wa amani, tunakushukuru kwa saa ambayo umeweza kutupatia na neno lako hili. Tunaomba Bwana uendelee kutufinyanga na kuendelea kutufundisha, e Bwana, tukapate e Bwana kusimama katika kukuabudu wewe katika roho na kweli. Tunaomba hayo tukikuamini, na kila mwenye pumzi nimsikie akisema amen.
Na wenye pumzi wengine hawajasema amen. Tuseme wote amen. Amen. Makofi tena mazuri kwa Bwana Yesu. Asante sana mtumishi wa Mungu. Hiki ni kipengele muhimu sana. Kutoa sadaka kwa Mungu kunashikamanaje na swala zima la moyo wa ibada? Hebu nikupe hii statement muhimu. Unakuonyesha thamani sio ya kile unachokitoa, bali thamani ya yule unayemtolea. Chukua hiyo vizuri kabisa. Moyo wa ibada unakuonyesha thamani ya yule unayemtolea na sio kile kitu chenyewe unachotoa. Ukishapoteza, yani moyo wako ukishapoteza hiyo hali tu, utafagia kanisa, lakini ile hali hiyo sadaka haitoki kwenye ule moyo wenyewe. Lakini ukiona thamani ya yule ambaye ndio kwa ajili yake unakuja kusafisha kanisa, I'm telling you, utafanya vizuri sana. Ukiona thamani ya yule ambaye kwa ajili yake ndio unapiga gitaa, utafanya kwa moyo wote. Ukiona thamani ya yule ambaye kwa ajili yake ndio unaomba au unahubiri au unafanya kitu kingine, yani utafanya tena kwa moyo bila kushurutishwa, bila kushurutishwa. Lakini changamoto kubwa leo hii, kwa nini kazi ya Mungu haiendi? Inaenda kwa kusuasua? Kwa sababu watu hatuna moyo wa ibada. Hatuna moyo wa ibada. Ndio maana kufagia kanisa shida, kununua balbu ya kanisa shida, kuchangia maji shida, kutoa sadaka tu ni shida. Mtu katoa kabisa, katoa shilingi 1000 mwaka mzima, hiyo ndio sadaka yake. Yaani kajitahidi kabisa. Kwa nini? Shida sio hiyo, sio kwamba Mungu hakupi.
Moyo. Kwa nini unafanya vizuri kwenye ofisi yako, unaenda unafagia, lakini ufagii kwa Mungu? Kwa nini? Tofauti iko wapi? Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni pointi nyingine ambayo nimeshika, nasema shetani hataki kuona kwamba sisi tunafanya nini? Tunampa Mungu sadaka zilizo bora. Na ndio maana utapanga wewe mwenyewe kwa hiari yako, lakini kutekeleza atahakikisha kwamba amekukabia juu, kama wakina Anania na Safira. Ndio wanaulizwa, kwani mlipo haikuwa kwenye uwezo wenu? Haikuwa, imekuwaje? Kuna mnyang'anyano. Sadaka ametuambia inatolewa kwa Mungu au kwa miungu. Usipotoa kwa Mungu aliye hai mwili wako, utatoa kwa miungu ya kabila lenu, ukoo wenu. Usipotoa muda wako kwa Mungu aliye hai, kuna mahali utapeleka. Usipotoa fedha yako kwa Mungu aliye hai, uwe na uhakika, I'm telling you, kuna mahali utapeleka kwa Mungu mwingine. Ndio maana Farao anawaambiaje? Kama mnataka kutoa, toeni hapa hapa, msiende kutoa. Wakasema, yaani anawaambia toeni, lakini hapa hapa kwenye territory yake. Jamaa wakashtuka, wakasema kwanza maelekezo ya nini cha kutoa hatupati kwa miungu mingine, tunapata kwa Mungu wetu. Na wapi kwa kutoa pia tunapata maelekezo kutoka kwa Mungu wetu, kwa sababu kama wangetolea pale Misri, manake bado ungekuwa unamtolea Farao. Kwa hiyo wakasema sisi maagizo ya Mungu wetu, twende jangwani tukamwabudu Bwana huko. Kwa hiyo akamwambia basi nendeni, ila acheni watoto wenu na nini na nini. Yaani nitoe kwenye harusi alafu nisitoe kanisani? Hapana, hapana. Akasema sisi tutaenda na watoto wetu na wake zetu na mifugo yetu na kila kitu chetu vikamtumikie Bwana. Glory be to God. Usiache nyuma watoto wako, usiache nyuma wazazi wako, usiache nyuma fedha yako, usiache nyuma mawazo yako. Kila kitu chako usikubali kimwabudu Ibilisi. Sema kama nafagia kwenye ofisi yangu, nitatenga siku hata nikiwa peke yangu, kwa sababu nitaenda kufagia kanisani. Kwa sababu ya nini? Ya thamani ya yule ambaye mimi moyo wangu unamwabudu. Glory be to God. Glory be to God. Sijui kama tumeipata vizuri hii. Yaani wanangu, tukiipata hii vizuri hii, Mungu hatapata shida kwenye kazi yake, haiwezekani. Ili usipolipwa kweli upige gitaa mpaka ulipwe. Moyo wako unamwabudu nani? Sijui kama unaona. Yaani sihubiri mimi mchungaji mpaka nilipwe. Yaani nisipolipwa hamna mahubiri siku hiyo. Moyo wangu mimi unamwabudu nani? Hivi Mungu akinikausha saa hiyo, hata hayo mahubiri yatatokea kweli? Kuna watu vidole hamjaonaga vimekakamaa namna. Akikakamaza vidole, hata hiyo gitaa utapiga wewe, utapiga. Moyo wa ibada wanangu ndiyo kila kitu. Ndoa zetu zinaharibika kwa sababu hatuna mioyo ya ibada. Kazi ya Mungu inakwama kwa sababu hatuna mioyo ya ibada. Maisha yako kama kijana yanaharibika kwa sababu hauna moyo wa ibada. Mwanangu ameeleza vizuri sana kwamba ibada ni jumla ya maisha yetu yote, sio tu kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimechukua muda kidogo kukazia kwa sababu this is very, very, very important kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Waimbaji karibuni tunapoendelea na ibada yetu.